Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ametoa wito wa kusitisha uzalishaji wa umeme kwa kutumia gesi huku kukiwa na hofu kwamba nchi hiyo itaishiwa na hazina yake ya gesi wakati Urusi ikipunguza usambazaji. Lindner ameliambia gazeti la Bild am Sonntag kwamba wanafaa kufanya kazi kuepuka mgogoro wa umeme mbali na mgogoro wa gesi, na kuongeza kuwa gesi haipaswi tena kutumika kwa uzalishaji wa umeme kwa jinsi hali ilivyo. Waziri huyo amesema kuwa waziri wa uchumi Robert Habeck ana mamlaka ya kisheria ya kusitisha gesi kutumika katika uzalishaji wa umeme na kutaka viwanda salama vya nyuklia kuendelea kutumika hadi mwaka 2024 ikiwa itahitajika kufanyika hivyo. Hata hivyo, msemaji wa Habeck ameonya kuwa marufuku kamili dhidi ya matumizi ya gesi katika uzalishaji wa umeme itasababisha mgogoro wa umeme na kupotea mara kwa mara kwa nishati hiyo. Gavana wa jimbo la Sevastopol lililoko katika rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi kutoka Ukraine, Mikhail Razvozhayev leo ameishtumu Ukraine kufanya shambulizi la ndege isiyo na rubani kabla ya sherehe zilizopangwa kuadhimisha siku ya jeshi la wanamaji na kuwajeruhi wanajeshi watano na pia kulazimisha kufutwa kwa sherehe hizo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, Razvozhayev amesema kuwa kifaa kisichojulikana kilirushwa katika makao makuu ya jeshi hilo na kwamba kulingana na taarifa za awali ni ndege isiyo na rubani. Razvozhayev amesema sherehe hizo zimefutwa kwa sababu za kiusalama na kuwahimiza watu kudumisha utulivu na ikiwezekana wabaki majumbani. Ukraine imekanusha kulifanya shambulio hilo. Siku ya jeshi la wanamaji ni sikukuu ya kitaifa ya kila mwaka nchini Urusi, ambapo vikosi vya jeshi huandaa gwaride la majini na kuwatunuku mabaharia wake.
Важливо почути усім тим нашим людям, які ще залишаються на Донбасі у зонах.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jana kuwa serikali yake imeamuru uondokaji wa lazima kwa watu kutoka katika mkoa wa mashariki wa Donetsk ambako mapigano makali yanaendelea. Katika hotuba yake ya usiku wa manane, Zelensky amesema pia mamia na maelfu ya watu wanaendelea kuishi katika maeneo ya mapigano katika kanda kubwa ya Donbas inayojumlisha mkoa wa Donetsk na Luhansk wanahitaji pia kuondoka. Vyombo vya habari vya Ukraine vilimnukuu naibu waziri mkuu wa taifa hilo Iryna Vereshchuk akisema watu hao wanapaswa kuondoka na kuondolewa kabla ya msimu wa baridi kuanza kutokana na kuharibiwa kwa bomba la gesi asilia la mkoa huo.